Simanzi na majonzi vimetawala kutokana na vifo vya watoto wanne wa familia moja katika mtaa wa Geita, kata ya Nyatukala, wilayani Sengerema. Vifo hivi vimetokana na moto uliozuka chumbani walimokuwa wamelala watoto hao. Elias Maganyiko ni baba wa marehemu hao, anaeleza chanzo cha ajali hiyo ya moto.
Kutokana na kifo cha watoto hawa ni kwa sababu ya mshumaa kukaa nao chumbani, kwa maana ya kwamba kumbe mshumaa tuuokopeni kuusogeza popote pale chumbani.
Hawa ni baadhi ya waombolezaji.
Sengele Elias nimefundisha darasa la kwanza mwaka jana na mwaka huu ndo ameingia darasa la pili, na uchungu ambao siwezi kuelezea. Wasihi tu wazazi kwamba wawe waangalifu kwa watoto na matumizi ya mshumaa, basi wanapolala watoto wahakikishe wao wenyewe wazazi wanazima mishumaa hiyo.
Tunatakiwa kabla ya kulala uangalie watoto wamelala wote, kuna nini kinachoendelea, ndio maana ndio wafunge mlango. Ndio mama unatakiwa uwe wa mwisho kulala baada ya watoto kulala. Sio mama unalala watoto bado hawajalala. Halafu unapowakabidhi binti kulala na watoto, uhakikishe binti yumo.
Unasoma darasa ngapi?
La 5A.
Shule gani?
Pambalu.
Ulikuwa unasoma na nani?
Na Lydia Elias.
Baada ya kupokea msiba huu, labda umeupokeaje na unajisikiaje?
Najisikia huzuni.
Kwa nini?
Kwa sababu nimepotelewa na rafiki yangu.
Ndugu zangu wazazi, ndugu wa karibu wa watoto hawa, baki katika imani hiyo. Dhoruba hii imetupata. Imetupata sio kwamba sisi tuna makosa sana mbele za Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu mambo haya yanawapata wanadamu, na hata yeye mwenyewe ambaye ni muumbaji wa haya anaruhusu yatokee kwetu.
Marehemu hao wametambulika kwa majina ya Lydia Elias miaka 12 ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi Pambalu darasa la 5, Modesta Elias miaka 9 darasa la 4, Steven Elias miaka 10 huyu ni mwanafunzi wa darasa la 3, Kazingeri Elias naye ni mwanafunzi wa darasa la 2 akiwa na umri wa miaka 8 akisoma shule ya Muslim ambaye alifariki dunia katika hospitali ya teule ya Mission Sengerema. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.